The seventh day of July for 2 years now has been widely recognized by lovers of the Kiswahili language and culture around the world as a day that was officially set aside 2 years ago by the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, that's UNESCO, to honor Kiswahili. In Kenya, the main celebration was held in Nairobi, and Nuru Abdulaziz gives us a complete picture of how this day was celebrated.
Ambayo jamii inasherehekewa.
Karen, Nairobi County. This is where many Kiswahili lovers gathered to celebrate this important day. The event, in which Nation Media Group through NTV Kenya was a major stakeholder, a day that offers the opportunity to highlight the importance of Kiswahili as a communication tool in various cultures. On this day, Kenyans are informed of the importance of Kiswahili and especially in the global job market. In Mombasa County, the celebration started with a procession from the governor's office to Fort Jesus, where the main event took place and will be going on until on 9th of July.
Sherehe hii iwe ni kubwa zaidi na isiwe ni siku tatu, iwe ni siku ambayo tutaweza kusherehekea utu wetu, mila yetu.
Still in Mombasa, Nation Media Group Taifa Leo joined the Aga Khan High School in celebrating this important day.
Shule tunakipenda na kukienzi Kiswahili, na ndio maana tumeandaa sherehe hii ili kuweza kuwafahamisha wanafunzi wengi, kuwahamasisha kuhusu Kiswahili, wakaweze kukipenda, wakaweze kukitumia na vilevile wakaweze kubadilisha mtazamo wao kuhusu lugha hii.
Himiza watoto wetu waweze kuzungumza Kiswahili sanifu. Tunawashirikisha katika mashindano mbalimbali kama vile ya uandishi wa insha, mashairi, pia makongamano.
In Kakamega County, students and teachers of Matunda Salvation Army High School celebrated this day in a unique way. Nation Media Group Taifa Leo joined the celebration.
Tujizatiti, tuunde chama chetu ili tushirikiane na washikadau wengine katika kukuza lugha hii ya Kiswahili.
Watoto hawa wanahitaji maandishi ambayo yako na chapa kubwa. Watoto hawa pia wanahitaji mashini ya ambayo ni inaitwa braille ili kapate kutoa chapa ambayo wanaisoma kwa kuiguza.
Sasa hivi leo ikiwa ni siku ya Kiswahili ulimwenguni, naomba ya kwamba hata yule ambaye hajaisema tamka jambo hawezi akaangalia akatazama lile gazeti la Taifa Leo, hawezi akatazama runinga.
The United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, on the 23rd of November in 2021 officially announced the 7th of July every year as World Kiswahili Day. Kiswahili is the only African language recognized by the United Nations and is used by more than 220 million people in the world. Nuru Abdulaziz, NTV.
N.